Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mjini, lakini sasa tujuzane yale ambayo yametokea hizi siku mbili tatu, lakini ambayo bado yanaendelea katika Instagram kule na sehemu tofauti tofauti. Kuna story moja ambayo inamhusisha Diamond Platnumz na dada mmoja ambaye anaitwa Rosemary bwana. Huyu dada tunaambiwa ndo chombo mpya ya bosi mjini hapa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameanza kumpiga Tanasha matukio, lakini kwa upande wa Tanasha bado hajakubali kama matukio ndo yameanza. Watu wanamkumbusha tu, wanamwambia Tanasha, muda ndo umefika, mtoto si ana miezi, basi tulia, dawa ikuingie. Sema ila Watanzania mna maneno jamani. Eti oh, Tanasha usiringe, muulize Zari, alipigwa matukio mpaka mwenyewe akanyoosha mstari. Haya bwana. Sasa kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz alivyokuwa akitoka Kigoma alifanya interview yake kwenye treni na alizungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza, alimzungumzia Diva the Boss kutoka pale Clouds Media Group. Sasa baada ya kumzungumzia Diva, nadhani unakumbuka hizo story tulizileta, maneno yalikuwa mengi sana, Diva anatukana huku, Diamond ana hivi na hivi, wakaa kama vile wanakujibizana fulani hivi. Sasa Diva akasema kwamba Diamond ni mwanaume ambaye si mwaminifu sana, na mbali tu na hilo, ana mwanamke wa Diamond ambaye anamjua anaitwa Rosie, atamweka hadharani. Watu wakasema we Diva wewe. Ina maana ni kwamba ile mnapokuwa katika ugomvi utakiwa kuchagua silaha, wewe ndio umeona hiyo silaha ya kumpigia labda ni ile tu namna gani kumchafua mtu, au kuna ukweli kwamba Diamond Platnumz ana mwanamke mwingine? Watu wakawa wanajiuliza. Diva akasema jamani, mimi namjua Rosie. Tanasha pole sana. Yaani kama umjui Rosie pole. Rosie yupo na Rosie amekuwa mkifuatana naye kila sehemu. Ni vile tu ambavyo hujui Rosie anakuja kama nani katika sehemu tofauti tofauti. Tukaambiwa kwamba walivyokuwa Kigoma Rosie alikuwepo. Na tena kwa mbaya zaidi, Diamond Platnumz alimtoa bodyguard wake mmoja akawa anamlinda Rosie, kama ambavyo ulikuwa unaona Tanasha analindwa na mabodyguard. Lakini pia katika 40 ya Naseeb Junior Rosie alikuwepo, alienda kabisa, unaambiwa alikuwepo pale shughulini, na hata kuna baadhi ya picha zimekuwa zikisambaa, amevaa zake shungi shungi fulani hivi amekaa, unaambiwa na kutunza alitunza. Sasa Tanasha anajua tu ni miongoni mwa wale watu ambao wamealikwa, kwa sababu wale waalikwa wote Tanasha anawajulia wapi. Angekuwa ni Mtanzania tunasema kwamba ni mtu ambaye ana hang nao club, nani anaweza kanafahamu huyu fulani huyu fulani, lakini Tanasha si mtu ambaye anafahamu Watanzania wengi sana. Alafu watu wa celebrity ambao wana hang na kina Diamond Platnumz si wote ambao anawajua. Kwa hiyo hata kwenda kutunza, unaambiwa Rosie aliamka akaenda akatunza. Unaona? Aya, Kigoma wamekuwa wote. Kwenye baby shower Tanasha wamekuwa wote. Unaambiwa kwamba Rosie sio wa jana wala wa leo. Ni mtu ambaye yuko na Mondi kwa muda mrefu. Ni vile tu Tanasha aliweza kupata ujauzito na yeye ndo amekuwa exposed. Yaani yeye ndo ameweza kutambulishwa hadharani, ameweza kufahamika tofauti na hao wengine ambao huko uchochoroni. Sasa bwana, mambo amekuwa ni mengi, muda hautoshi. Kwa upande wa Diamond Platnumz hajaweza kujibu tuhuma hizi, ila wamekuwa wakizungumza watu huko nje, na aliyezibua alikuwa ni Diva kuweza kutufahamisha Rosie, Rosie, Rosie. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mpaka sasa hajaweza kujibu chochote, ila mabango tu ndio yamekuwa mengi. Unaona hata ndugu zake kina Richard Momo wanapiga mabango nini na nini, vitu kama hivyo, na Tanasha ndiye ameweza kujibu. Tanasha uvumilivu umemshinda, kwa upande wake ameweza kujibu na amesema hawawezi kuachana kabisa na Diamond Platnumz kwa sababu ya rumors, tuhuma za watu tu. Mnatoka huko na maneno yenu mmeyabeba, eti mnakuja kueleza sijui yo mzazi mwenzio anakuchiti sijui nini na nini, alafu eti mwisho siku ayabebelee kwa sababu ameambiwa anachitiwa, akaachana na mzazi mwenzake kisa kuna mtu amesema anachitiwa. Hapana, na amesema hawaachani ngo. Hiyo ni miongoni mwa posti ambayo aliipost kupitia Insta story yake, na watu wengi sana wakasema Tanasha ana akili, kwa sababu moja kwa moja Diva na baadhi ya watu ambao kwa wameyaleta maneno haya walitarajia labda Tanasha atapanic, atachukua mtoto atarudi Kenya nini na nini, lakini kwa mtu mwenye akili timamu inabidi akae chini azungumze na mpenzi wake, si ndio? Azungumze naye, amuulize inakuaje, mbona hivi, mbona hivi, na mwisho siku anaweza akapata majibu. Maybe Rosie alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa naye huko nyuma, washaachana. Ni vile tu kwa sababu Diva amekuwa haters wa Diamond Platnumz, ndio maana labda ameamua kumsema Rosie, si ndio? Lakini sasa kama mwanamke utachukulia hasira, unakasirika kwa sababu fulani amesema kwenye mitandao, inaweza kukuumiza. Tena mwisho siku itakuwa affect kiasi kikubwa. Na wanasema kwamba kila nchi ina mvua. Utahama nchi ngapi? Unatakiwa usimame uangalie, je, na dhibitije bati langu, nyumba yangu, maji yasiweze kuingia.
Lakini sio kwamba ikinyesha mvua oh ushabeba vilago vyako muondoka, hapana. Na mwanamke kamili unatakiwa uwe mvumilivu. Kwa hiyo baadhi ya watu wamempongeza Tanasha wakasema yes, simama na mzazi mwenzio, usisimame na akili za watu huko Instagram wanakupampisha pampisha eti na wewe unaamka unabeba mtoto unaondoka. Usifanye hivyo. Kwa comment zimekuwa ni nyingi sana. Nikataka kupata comment yako katika hili. Wewe unamshauri nini Diamond Platnumz au unamshauri nini Tanasha? Na je, kama ni kweli huyu mwanamke Rose yupo kwa Diamond Platnumz, una lipi la kumwambia? Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume ambaye wanasema hawezi kutulia na mwanamke mmoja, na hata kipindi anatoka na Wema walikuwepo wanawake wengine tulikuwa tunawasikia, ndio kipindi hicho kina Jokate, kina Penieli, na Wema ndiye alikuwa permanent, tunakumbuka eh? Lakini walipita kina Jokate, walipita kina Penieli, walipita kina Irene Uwoya, sijui na wanawake wengine wakaa na wavuruga. Lakini akija kwa Wema, Wema atapigwa maneno, atatulia. Diamond ni mtu ambaye ana lugha nzuri ya kuzungumza katika mahusiano. Hata unaambiwa mimi siwezi kusadiki ni kweli au ni uongo sababu sijaizungumza naye vitu kama hivyo. Lakini kwa watu ambao wamekuwa naye katika mahusiano wanakiri, yani anaweza kaja akakuambia akakubembeleza basi ukamuelewa. Na ndio wanaume wengi walivyo, yani unajua hata utakosa huko utafanya nini, lakini ukija kwake atakupa vitu ambavyo vitakufanya utasahau kwamba nimesikia kuna stories za fulani na fulani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwepo. Kwa hiyo sasa yaweza kuwa hata Tanasha pia amepewa maneno kama hayo, amebembelezwa, ameambiwa baby bwana huyo Rose mimi simjui hivi na hivi, vitu kama hivyo ameelewa. Kwa hiyo watu wanasema kwa Diamond sio mara ya kwanza vitu kama hivyo kutokea. Kwa Wema pia walipatikana hao niliowataja, lakini pia kwa Zari ilifikia wakati mpaka sasa aibu ile ikaonekana nje baada ya kumpa mimba Hamisa, sababu alikuwa anamwambia Zari yeye hamcheat, oh mimi Hamisa simjui. Na hata baada ya Hamisa kubeba ujauzito stories zikawa nyingi ni ujauzito Diamond. Diamond alikuwa anakataa. Diamond amemkana Hamisa mpaka amejifungua, ndio anakuja kuzungumza hadharani kwenye kipindi kwamba ni kweli yule ni mtoto wangu na mimi nilikuwa namheshimu Mama T, ndio maana nikaamua kutokumweka wazi Hamisa. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi watu wamekuwa wakimtahadharisha Tanasha pia kwa upande mwingine wanamwambia ni kweli unampenda mzazi mwenzio, mume wako mtarajiwa, lakini kuwa na mipaka sasa, usijiaminishe 100% kwa sababu Diamond Platnumz anafahamika tabia zake. Na kuna baadhi ya video sasa zimetoka kwamba kumbe huyu Rose si wa leo wala wa jana. Kuna bata moja walikulaga kwa upande wa Wasafi, walikuwa bichi na alikuwepo Rayvanny, wasanii wengine nini na nini. Kumbe Rose alikuwa na Diamond. Kama unavyotazama video, Rose alikuwa na Diamond Platnumz hadi Rayvanny akasema chombo ya bosi hiyo. Kwa ile kauli pia watu wameshaingia mzigoni, wameshazitoa zile video. Ni kweli kumbe wamekuwa na mahusiano huko nyuma. Sasa haijulikani bado wanaendelea na mahusiano au wameshaachana, kwa sababu Rayvanny kabisa sauti yake ilisikika anasema chombo ya bosi hiyo. Diamond hadi akacheka akiwa wamekaa na Rose hivyo wamebebana. Sasa watu wanasema kwamba kumbe ilikuwa tu ni vile bado mambo hayajabumburuka, Diva amekuja kuyabumburua ndo Rose amejulikana vizuri, lakini Rose kumbe amekuwepo muda. Na watu wengine wanahoji wanasema kama wangekuwa wameachana pale kwenye 40 ya Nasibu wangekuja kutafuta nini? It means kwamba wako pamoja na ndio maana kwenye 40 alikuja. Kwa hiyo watu wanamtahadharisha Tanasha na kumwambia kwamba tuliza mama, haya mambo hayahitaji hasira, huu mchezo ni wa taratibu sana. Usiende nao kasi, utakuumiza. We angalia unasimama vipi katika upande wako, unazungumza vipi na mzazi mwenzako ili maisha yaweze kwenda sawa. Ila ukianza tena kuwatambia wambea, na hata Rose pia atapatikana katika hizo tambo zako. Unajua wanawake wana makusudi eh? Anaona unatamba nini na nini, na yeye ndo atakutafutia sehemu ya kukupigia. Ule muda ambao unatamba, unaringa au mpenzi wangu sijui na nini, na yeye ndo atapata pa kuongelea. Basi utaona naye anajitoa huko aliko, anakuja, anaanza naye kuposti, anaposti matukio. Na Diamond Platnumz ameamua kusema kwamba akitaka kuachana na mwanamke hawezi kumwambia tu achane, ila atakupiga matukio mpaka wewe mwenyewe akili itasogea. Sasa kuna mtu mmoja yeye aliandika akamwambia Tanasha, Tanasha tunakupenda sana, lakini tunaomba uwe makini na huyu mtu. Yaani angalia ni namna gani unaweza kusimama. Kuna mtu mmoja akamwambia Tanasha, when something like Diva and Diamond happen again, just kuwa blind. Wewe kuwa kipofu tu. Yaani usiyaone yanayoendelea. Kama Stevie Wonder, if I remember well, when you were pregnant, Lulu Diva was a pregnant too. Kama nakumbuka vizuri, kipindi una mimba na Lulu Diva pia alikuwa na mimba. And Mama Dangote, he know about it. Esma pia alijua, kama asingetoa Lulu Diva ingekuwaje? She actually aborted 5-month old babe. Alifanya abortion ya kutoa ujauzito wa miezi 5. Kwa hiyo anamwambia kwamba kipindi wewe una mimba, Lulu Diva alikuwa na mimba pia.
Mama Dangote alikuwa anajua, Esma alikuwa anajua pia. Kama Lulu Diva asingetoa ule ujauzito, wewe ungefanyaje? Kwa sababu hata stori za Lulu Diva zilikuwepo, ukawa unamtetea mwanaume wako. Na ikafikia hatua mpaka Lulu Diva akawa mjamzito, akatoa ujauzito. Kwa kama asingetoa ule ujauzito, leo ungeendelea kumtetea mwanaume wako, na wakati huo na ulikuwa ni mjamzito na amekuja kutoa ujauzito wa mimba miezi 5. Akasema wambea huwa hatukoseagi sana. When we write a something, please take at least 30% of our news to investigate. Sisi watu ambao huwa tunaandika vitu huku Instagram hatukoseagi. Tukiandika kitu, chukua japo 30% alafu kafanyie uchunguzi. Sio tu unaanza oh sijui na nini, acha. Acha kuna nini. Tulisema kwamba Rayvanny ana mwanamke mjamzito, watu wakakataa, lakini mwisho siku si ndio imekuwa sababu ya Faima na Rayvanny kuachana. Na Rayvanny ana mwanamke mjamzito. Umeona? Lakini wakamkumbusha kwamba hata ujauzito wako si tumeanza kusema ukiwa na miezi 2, wewe umekuja ku expose ukiwa na miezi 7. Sasa bado unapingana na sisi? Tulia mdogo wangu. Kuna mtu akanamwambia vile, anaitwa Originalist, akawa anamfahamisha Tanasha kumwambia kwamba kuna muda mwingine usianze kulumbana sana na watu wa Instagram, oh unamtetea mume wako, lakini ni mtu ambaye watu wanamjua vizuri, watu wanamfahamu. Na ndio maana haiwi, yani inakuwa ni rahisi wao kuweza kuyasema kwa sababu hata wanaowapatia hizi habari ni watu wa ndani. Huyu Rose huyu unayemuona ukute ndiye ambaye amewaletea ubuyu wa Mbeya baada ya Diva kumsema, naye ametuma picha zake. Nani alikuwa anamjua Rose? Lakini leo tumeanza kupata picha zake. Unaambiwa kuna watu wape caption, wape picha tu, caption watakuandikia wenyewe. Na muda mwingine unampa mtu kisogo ila picha inakuja. Jana mtangazaji wa Clouds ameposti picha akiwa na mpenzi wake, na ni dozen be dozen, amempa kisogo. Seriously, baada ya dakika 5, yani ameposti mwanamke haonekani. Baada ya dakika 5 tumemjua yule mwanamke ni nani, ameshapostiwa. Afu kumbe mimi nimewahi kumuona huko nyuma amepostiwaga na watu wengine, tukajua kumbe ni mwanamke wake. Kwa muda mwingine watu wanaingia kazini kwa dakika 5 na kuletea, na ukiangalia ndio yeye kabisa. Kwa hiyo muda mwingine yani usimtetee sana mwanaume kwa sababu hujui, kwa mujibu sawa watu wanasema, hujui hawa watu wameishi na huyu mwanaume kwa miaka mingapi, wanamjua vizuri, wanajua anapita hapa, anatokea hapa, akiingilia hapa atarudia hapa. Kwa muda mwingine wengine wanamtahadharisha Tanasha. Kwa hiyo dropisha comment yako, una ushauri gani kwa Rose, una ushauri gani kwa Diamond Platnumz, na una ushauri gani kwa Tanasha katika haya ambayo yanaendelea? Mimi naitwa Fatma, karibu tena kwa mara nyingine.